Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya 4 wa ushuhuda wa Grace the Former Satanist. Kama hujaangalia ushuhuda wa sehemu ya kwanza hadi wa tatu, ninakusihi urudi nyuma uangalie, utajifunza mengi yatakusaidia katika safari yako ya wokovu na kuongeza maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza kusoma kama unavyoeleza. Mwezi wa Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba, kila inapokaribia, shetani ataamua katika ulimwengu wa roho kwamba watu 6,000 lazima wafe katika kila nchi. Kwa kawaida hutuma maajenti wake wote kusababisha ajali kila mahali katika miezi hiyo. Kila wakati kuna mtiririko wa damu katika pembe zote za dunia kuelekea benki zao za damu za kimataifa. Kisha nilifundishwa jinsi ya kuleta watu kwa kuomba mamlaka ya juu ya wakuu wa giza. Haleluya. Namna ya kwanza ya kuleta watu ni pale kwamba mtu anapokuwa ameokoka, watachukua roho yake katika ulimwengu wa mwili na kuiweka katika chupa yenye damu na asidi. Kisha wataiweka hiyo chupa katika moto na matokeo yake yataonekana katika mwili wa muhusika. Mwili utakuwa na joto kali sana kwa sababu roho ya muhusika ipo katika chupa yenye damu ya moto na asidi. Muhusika atapelekwa katika hospitali moja hadi nyingine, lakini hawatajua chanzo. Kama Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 unavyosema, kwa maana kushindana kwetu sisi ni juu ya damu na nyama, bali ni juu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anaendelea kusema, namna ya pili, roho ya muhusika itafungiwa katika kaburi na matokeo yake atapumua kwa shida, kwa sababu kiumbe hai hawezi kuwekwa kaburini na upumuaji wake usiharibiwe. Muhusika atapelekwa kutoka hospitali moja hadi nyingine, lakini hakuna hospitali inayoweza kutibu shida za kiroho. Atakufa au mpaka Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, namna ya tatu ni kupitia kioo. Watatumia upanga mkali kupasua kioo ili ile damu ya yule mtu itapakae katika kioo na kumfanya muhusika kufa katika ulimwengu wa mwilini. Kama Yesu Kristo hayupo katika maisha yako, upo hatarini, kwa sababu nguvu za giza zitakufuatilia kila wakati na kwa kuwa hauna ulinzi. Biblia inasema katika Zaburi sura 18 mstari wa 2, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo watu wa Mungu, wewe unasikia audio hii au video hii, Mungu anakusihi umkabidhi maisha yake. Yesu Kristo yu karibu kuja. Unatakiwa umkabidhi maisha yake kwa sababu kwa nguvu zetu na akili zetu hatuwezi. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo si mtu wa kawaida, ni Mungu mkuu, yeye ndio Alfa na Omega, hajawahi kushindwa na kitu, matendo yake ni makuu sana, mawazo yake ni makuu, yako juu zaidi ya mbingu. Anatuomba tumkaribie yeye, tumuombe atusaidie, atuokoe, na mwisho wa siku tutaokoka. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza kipande hichi cha ushuhuda wa Grace the Former Satanist. Ninaamini umepata kitu na imekuongezea kitu. Nikutakie siku njema. Usisahau kuwashirikisha na wengine waweze kuongeza maarifa haya. Tutakutana na sehemu nyingine ya ushuhuda huu. Mungu akubariki, uwe na siku njema.